Tũngĩkona kura ona ĩmwe ya Kasongo
This MP amekuwa arrested. Why?
Parliament John Kaguchia has warned Mount Kenya residents of serious consequences if they vote for President William Ruto.
First,
kana ya mũndũ wa Kasongo, mandagũthaitha we tũgakũrũmĩrĩra na tũgakũruta gwaku rungu rwa ũrĩrĩ, tondũ no nginyagia tũige rekondi ya andũ arĩa othe marasapoti mũndũ ũcio. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ nĩwe eke Rigathi ũguo ekire, acoke maũndũ marĩa mothe atwĩkĩte nginya gũtũragĩra ciana, tũcoke tũmũsupport. We ũngĩgasupport mũndũ ũgwĩtwo Kasongo, kwaria ũhoro wa ma, ona ũngĩgakuĩrwo tũtigoka macakaya, ona ũngĩgathiĩ kũracia tũtigoka kũgĩra mbũri icio ũgatwara Sugoi. Warwara ũrĩthiaga kũnengerwo SHA na kũrĩa Sugoi.
Kwa wenye hamuelewi Kikuyu, wacheni niwafafanulie kenye imefanya ashikwe ama venye alikuwa amesema for him to ndo akue ameshikwa. So this MP alikuwa pale hivyo Inooro. But later akiwa pale hivyo Inooro alijua kuna watu wenye wamemngojea nje pale hivyo nje. Mnakumbuka kulikuwa na incident kama hii time ya Ndindi Nyoro. There was a time pia akiwa kwa TV alikujuangwa bado akiwa kwa TV akakatalia pale hivyo ndani, although later walimshika. No, this MP alikatalia pale hivyo ndani, but asubuhi ya leo ndio ameshikwa. Kenye ilifanya ashikwe ni because yeye mwenyewe alikuja akasema kama kutakuwa na msee mwenye atapatia Willy vote yake 2027 watamwendea kwa nyumba. Because ushago pale hivyo watu wanajuananga. So akasema mwenye atakuwa amepatia Willy 2027 we will come for you, tutakuta endi chini ya kitanda. But akashikwa. So Kenyans wana react, wanauliza mbona imekuwa that, kwani kuna mgawanyo, kwani kuna watu wenye wanafaa kusema hivi na kuna wenye hawafai kusema hivi? Wanauliza hivyo juu kuna CS mwenye alikuja akaita watu wa eneo moja, that is Mount Kenya, akawaita fisi, that is hyena. Now Kenyans wanauliza huyo hatukuona venye, hatukuona kama ameshikwa, hata kama aliitwa pale hivyo aende aseme mbona alisema hivyo, yeah? Watu wengine wakaanza kusema hapana, si alikuwa ameongea, ni AI. Now kuna this side, huyo MP mwenye amekuwa arrested ni wa opposition. CS mwenye alikuwa ameitana hyena ni wa ako side ya government. Now Kenyans are yani wana react, wanashindwa mbona kunaenda hivi, kwani kuna hivi na kuna hivi, unaelewa what they mean now. But I'm so happy according to Kenyans, Kenyans wamekataa kugawanyishwa, hata kama hawa wakubwa wanaitana hivi, huyu anasema hivi, Kenyans wamekuwa kitu moja because time yenye Mount Kenya waliitwa hyenas, mwenye aliwaita hyena ni mtu mwenye ni Msomali. Nao kuna msi mwenye by the way napenda sana anaitwa Abdi. Abdi alikuja akasema msigawanyishwe na hao politicians. Mwenye nataka nione kama kuna Mkikuyu mwenye ataongea Kisomali, fluent Kisomali, na pia nataka nione kama kuna Msomali mwenye ataongea Kikuyu. Unajaribu kushikanisha hizo dots. So msi kama Abdi alikuwa anasema ye, yani ukiangalia hiyo idea yake kwa umakini utaona huyu ni msee mwenye anataka kuunite Kenyans, kuunite Mount Kenya na Somali with Somali people. And in fact alitumia hizo clips za wasee. Kuna mademu wanaongea Kisomali ni Wakikuyu, kuna Wasomali wanaongea Kikuyu na ni Wasomali. Sana wapatia story za nini, wacheni waletee hizo clips. And for you to see it ikiwa funny and good, you must watch it mpaka iishe, because naweza kuletea clip anaanza kwanza na Kikuyu, then ana shift anaenda Kisomali, ama anaanza Kisomali ana shift anaenda Kikuyu, na hivyo ndo tutaenda. Utapata kuna mwingine amejitokeza aseme mi nataka Mluo mwenye anaongea Kikuyu, ama nataka Mkikuyu mwenye anaongea Kiteso.
Wakikuyu wenzangu, mimi nimeona Wasomali wengi, wasichana, vijana ambao wanazungumza lugha ya Kikuyu wakienda Wamunyoro, wakifanya TikTok content. Mbona sijaona Mkikuyu mmoja anaongea Kisomali? Kisomali ndio ngumu ama Wakikuyu bado hamjakubali hii alliance tunataka kutengeneza? Hebu tafuteni moja. Lazima kuna moja anapiganga content na lugha ya Kisomali. Ni tag sehemu yoyote mkiona mtu Mkikuyu anaongea Kisomali.
Na lugha yake. Sawa? Sawa? Mr. Gachagua, ũrĩa ngũkwĩra ũke Sololo ĩno, ũke tũcemanie gũkũ.
Ai, aki sasa hivi vile Wasapere wamejaa kwa DM. Kwani hakuna kina Waithera, Wanjiku na Wambui? Jamani. Aterere. Ũhoro, ũhoro waku. Hey. Mũndũ ĩ. Tigana nake.
Kikuyu kujeni hapa, banga line, banga line, banga line. Leo ni siku yenyu. Nataka kuuliza nyinyi, githeri yenyu mnawekanga nyinyi? Nataka tu kuuliza githeri yenyu mnaweka, kwa sababu hakuna mtu unajua kupiga githeri kushinda Kikuyu. Na wanapiga tu nyanya, wanakatakata nyanya, wanaweka githeri na wanaweka chumvi. Hawaweki Royco hawaweki spice, vitu mingi sijui nini. Napiga tu hivyo alafu unaweka unakula. Githeri sasa ile mtu hakuna meno anakula wallahi. Shosho hata ana meno anakula githeri anararua. Sasa ndio mimi nataka kuuliza Kikuyu, nataka mtupatie siri. Kwani mnapuliza hewa ya Mount Kenya? Ama kuna kitu mulisomea watu ya Mau Mau waliwaambia, ama mnapiga kwa poti ya ime kwa ancestors ya Mau Mau? Kwa sababu mimi sielewi kwa nini Kikuyu wengine mama ingine nakuanga hapa anakuanga hii watu nafungaga kitambaa wanaitwangu aje? Hii watu wanaitwangu aje? Hii watu nafungaga kitambaa nimesahau jina. Makorno. Hii mama ingine makorno hapa kwetu alikuwa anapiga githeri. Hai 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 hai. Inna salab. Inna salab.
Somali, Kikuyu, matusi classes. Gui, umbwa na Kikuyu ni gui. Kisomali ni A, but how do Kikuyu abuse you? They tell you gui eno. Kegui geke, kagui gaka. They can use wingi and smaller. How do Somali use their umbwa to abuse you? They can say, hey, hey, dale, hey, hey, dale. That's how they use it. That's how they use nini? That's how they use that abuse, yeah? Maraya niliwaelezea ni sharamuto. Nini rĩtwa rĩrĩkũ rĩngĩ? Matako na Kikuyu ĩtagwo itina. Kisomali inaitwa dawadha. Unaweza sikia Msomali wakwambia itina rĩrĩ, Kikuyu itina rĩrĩ. Somali they say what? Dawadha ushe. Ama dawadha, dawadha nini? They can use anyhow. Hooyada dawada waaya. They can use anyhow. Ama adiga dawada waaya. They can use dawada in anyhow. Another matusi, leo ni matusi. So it's I put discriminatory hapo. Mmeleta chakula. Aya, another one is malaya. Malaya mzuri. Malaya is mumaraya. Mumaraihu. In Somali is sharamuto dilo. Dilo pia. Dilo. If somebody calls you dilo, nati dilo yake ya. Tomorrow I'll be doing words that matches with Somali language. There are some words that they match, yeah? Like Maya. Maya, mugaga Maya kwa Kikuyu ni wingi, kwa Kisomali ni hapana. You see, there are some words you share.
Waku wĩ mwega, wĩ waku, ndĩ wa Nyĩrĩ, ndĩ wa Kiambu, ndĩ wa Karatina.
Nĩ ndauga Ngai nĩ mwega mũno nĩ ũndũ wa ageni aya moka gũtũcerera gũkũ, na nĩ ndamera ũrĩa tũikarĩte na inyuĩ mĩaka ĩyo yothe.
Laakiin markan Wajeer joog magac Soomaali aribihi oo Islaam ah, Khadija Mohamed Ali da Fatuma Joho Women Rep waa masantahay Anastasia Wanjiku Nyambura reer Wajeerane Waja Primary aan ka akhrisatay, laakiin markan Wajeer joog.
Nake na tũraria nake haha andũ marauga he gĩcumarĩ ona nĩ ũrathoma handũ. Rĩu ũmũthĩ ndanjia na Gĩkũyũ, ũmũthĩ ndĩrenda njarie Gĩkũyũ arabu coke njarie Gĩcumarĩ kana ndĩcitukanie. Ũrĩa abo aye soka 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 aye kaka aye soka githeri untada aye gajua haya gajua haya. Rĩu no igua mũmũsapoti ma anko niĩ mwamũsapoti tio ya video ngamuonia. Haye dadka u salaan ay u sheeg haye haye Waya, asante sana abo. Lokun waisise. Aya usheeg. Asante sana. Aya Somali usheeg. Soka. Rĩu nĩ mwaigua. Thiĩte kũmũgũra kanji anja nĩ mũhũtu.
Ũhoro waku? Ahe, Valentine yaku ĩrahana atĩa?
Ĩrarĩ njega.
Yarĩ njega? Ũratinda ũgĩka atĩa?
Ei, kũrugĩra mũthuri.
Eish, kũrugĩra mũthuri. Andũ a gũkũ nĩ na athuri. Ũrarugire kĩ? Kabici na waru. Na gĩthubu.
Aca we, pilau.
Pilau.
But I wish I someone.
Let there be No, No.
There's no someone.
You cannot bring me men in black cover and you expect me to.
No, You go. You go. Don't worry.
No, Sasa kwa sababu utakaa hapa mpaka saa ngapi?
He's a good man. Hapana, hapana.
No, kwa hawa jamaa wa black cover siwezi enda.
Black cover ndio shida, my friend.
See, these are goons. These are not
They are not goons. Mimi naenda na wewe.
They are goons.
Kuja kwa gari yako.
Enda na Mwesh. Wende DCI.
We are colleagues. Let's just carry this guy.
Yeah, please.
Take him to DCI.
Please. Be happy to do it right away.
Just one second.
Yeah, please.
Oka.